Kilele cha siku ya mwananchi kimeisha kwa tabu sana kwa mashabiki wa klabu hiyo kongwe hapa nchini Tanzania. Inazungumzia klabu ya soka ya Yanga mara baada ya jana kuambulia kisago cha magoli 2-1 katika mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kutesti mitambo ya kikosi chao kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja wa ligi pamoja na michuano mingine ambayo klabu hiyo inashiriki hapa nchini Tanzania pamoja na ile michuano mbalimbali ya kimataifa. Sasa kitu gani ambacho kimetokea? Unafahamu namna ambavyo mzee Mpili alikuwa katika uwanja, lakini pia amekatiza katiza sana jana katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, uwanja wa Taifa, kwa ajili ya kuhanikiza lakini pia kuwapungia mashabiki wa timu hiyo kubwa kabisa. Mzee Mpili unafahamu shughuli yake mitandaoni, katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kile ambacho amekifanya, na hii ni sehemu tu ya kile ambacho amekifanya katika mchezo wa jana mara baada ya kufungwa na Zanaco katika mchezo wa kirafiki. Wengi wanasema kwamba mwalimu bado ana option kubwa sana, sababu tayari ana utajiri mkubwa kabisa wa wachezaji katika mchezo huo. Kwa hivyo lengo linazidi kutengenezwa kwa sababu kikosi tumetazama kwamba bado hakina muunganiko mzuri, japo kuna nyota kadhaa wazuri, ndio maana imesababisha pengine kutokupata matokeo katika mchezo wa jana. Timu ilikuwa haishambuli sana, lakini bado hakuna ile patterns ama muunganiko wa kikosi kama ambavyo nimekufahamisha katika eneo la ulinzi na eneo la kiungo ambalo bado halishirikiani vizuri, lakini pia mbele ama wings wa pembeni bado nawakubali kwa kile ambacho wanakifanya, lakini yote ya yote matokeo ni muhimu sana. Pia unafahamu kwamba timu yoyote kati ya Yanga ama Simba isipopata matokeo ama ikifungwa, unajua kabisa balaa litakavyokuwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mzee Mpili hatimaye pia akajitokeza tena kwenye kile ambacho kinazungumzwa sana mara baada ya kutokupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Ni kuonesha kile ambacho kimetokea, rafiki yangu. Mzee Mpili ameonekana kwamba akiwa amelala, akiwa hoi taabani, na kumeandikwa hapa na KT Sports Media, Mzee Mpili master mshika makombora wa Yanga kashajichokea mapema tu. Imeandikwa hivyo kwamba Mzee Mpili wakati kipute kinaendelea, wakati tayari umeshakula mbili, tayari alishaonekana kwamba amechoka sana, sawa. Lakini kuna picha nyingine hapa alisikika akisema raha hizi angezipata wapi mimi Mbosso. Ye Mbosso kaandika hivyo, lakini hii picha imependwa pia na Mo Dewji, amelike bwana Mo Dewji, huyu ni bilionea, wakati jana akitajwa kwamba huyu ni bilionea wa Insta na Haji Manara akiwa anatambulisha nyota kadhaa wa klabu ya soka Yanga. Kwa hivyo Mzee Mpili jana alikuwa angalia soka wakati ngome imekuwa ngumu sana, alikuwa amepiga mbonji. Kuna picha inaonyesha kabisa ni usingizi usingizi, alafu mbona kama ilikuwa mapema sana, au ni uzee au mabomu jana hajafanya kazi, kwa mujibu wa huyu jamaa namzungumzia K2 Sports Media walizungumza hivyo, lakini wakaweka emoji za kuchoo kama kucheka sana pia mara baada ya kile kipute kuchezwa sana pale kwa Mkapa. Wananchi jana, kwa mujibu wa wengi wanasema kwamba wananchi jana hali ilikuwa ngumu sana kwa upande wao, ndio maana Mzee Mpili naye akafanya hivi bwana. Hii hapo ni HTM TV, asante kwa muda wako. Endelea pia kufuatilia picha mbalimbali ukiangalia Mzee Mpili akifanya yake akisinzia katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam jana, ambapo wananchi jana wanasema kwamba walifunga nchi na nchi ilisimama kwa mujibu wao.